Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako kuu. Tizama ni masaa mengine tena tunapokuwa tukienda katika sehemu ya saba. Hebu Yesu, tunakuomba ukapate kutusaidia sasa. Roho wako Mtakatifu akapate kushuka mahali hapa, na yote yatakayosikiwa katika watumishi wako, Yesu akapate kuelewa na kuweza kuamini neno lako. Ninayaomba haya machache nikiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo tutaendelea na sehemu yetu ya saba. Naitwa Mwinjilisti Michael Alexander Machumu. Kwa nini ninaiamini Biblia? Mwanzoni mwa karne ya 19 Biblia ilipata mashambulizi makali kutoka vyanzo vingi. Wakuu katika mashambulizi hayo, inasikitisha sana kwamba yalitoka kwa wataalamu wa Biblia wenyewe ambao walidai kuwa haiwezekani kuitumaini Biblia wala visa vyake vya kihistoria. Nadharia za kila namna zilizuka kuendeleza chimbuko la Biblia, na japo zilitofautiana moja hadi nyingine. Jambo la msingi walikuwako nalo kwa pamoja ni hili: nadharia zote hizo ziliyafifisha uhalali wa visa vya Biblia. La kufurahisha zaidi ni kwamba pale mashambulizi hayo yalipofikia kilele chake, wataalamu wa mambo ya kale walianza kupata uvumbuzi wa kushangaza hatua kwa hatua. Changamoto dhidi ya Biblia zilikuwa zikipata majibu. Hivyo, kulingana na mavumbuzi ya mambo ya kale yaliyofanyika awali, aliandika msomi mashuhuri wa Biblia na nukuu, mtu anaweza kutarajia mavumbuzi yatakayofanyika baadaye nayo pia yataunga mkono Biblia. Mwisho wa kunukuu. Edwin anaitwa Edwin Ramsey, The Stone and the Scriptures, London InterVarsity Press mwaka 1973. Katika kitabu hicho ukurasa wa 163. Ingawa Yesu yumkini hakuwa akizungumzia elimu ya mambo ya kale alipotoa kauli hiyo, yawezekana pia alijumuisha katika kipindi cha miaka mingi ya mavumbuzi ya mambo ya kale kama vile jiwe la Rostam vimefikisha kuthibitisha uhalali wa visa vya Biblia. Usichukue maneno yetu tu, bali enenda ukachunguze maandiko vizuri. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Hivyo ni kauli ambayo Kristo aliiongea wakati akiwa katika dunia hii, na Dr. F. Bridge, huenda mtafiti mashuhuri kutoka wa mambo ya kale mnamo karne ya 20 alisema ni hakika sayansi ya mambo ya kale imethibitisha uhalali wa visa vya kihistoria vya Agano la Kale. Ukisoma katika kile kitabu cha Archaeology and the Religions of the Israel, Baltimore, the Johns Hopkins Press mwaka 1942 ukurasa wa 176 anathibitisha. Tukiangalia mtu mwingine ambaye anaitwa Miller Browns kutoka chuo kikuu cha Yale huko Marekani, naye alizungumza akithibitisha akasema, na nukuu, kwa ujumla ni hakika kabisa kazi ya elimu ya mambo ya kale imethibitisha pasipo swali uhalali wa taarifa zilizo katika maandiko. Kila mtafiti amejikuta imani yake kwa maandiko ikiimarika kama matokeo ya kazi za uchimbaji huko Palestina. Mwisho wa kunukuu. Nenda kasome katika kitabu chake kinachoitwa What Meaning This Stone, New Haven Con American Schools of Oriental Research 1941 ukurasa wa kwanza. K.A. Kitchen naye aliongeza, kati ya watu ambao ni mashuhuri duniani, naye pia ni moja kuhusiana na utimilifu wake Agano la Kale uliweka kwa makini endapo maandishi na watatuzi wake wanachukuliwa katika mtizamo sahihi usio sawia. Mwisho wa kunukuu. On the Reliability of the Old Testament, Grand Rapids, Mitch Elements Publishing Company, mwaka 2003. Katika kitabu hicho ukurasa wa 500. Pamoja na uzuri ulioje wa nukuu hizi na nyinginezo, hatupaswi kujenga imani yetu katika mavumbuzi ya mambo ya kale, kwani kama fani zingine za elimu zilivyo, akili za kibinadamu. Hayo tu ni mambo machache ninayoyahusisha ili kuweza kukupatia imani juu ya Biblia kwa kutoa katika mavumbuzi hayo mifano katika wavumbuzi hao. Watu wanapaswa kutafasiri ushahidi huo na hivyo kuhusisha hisia binafsi za mtu, muda mwingine zikampotosha. Je, itakuwaje endapo mtu fulani atafanya mavumbuzi ya mambo ya kale na kisha kujenga hoja yenye kupinga uhalali wa maandiko? Je, imani yetu itayumba kama endapo itakuwa hivyo? Japo ni jambo jema pale mavumbuzi yanapotokea kutuaminisha, imani yetu kamwe haipaswi kuyumbishwa ama kujengwa katika mawe na miamba yenye maandishi, ijapokuwa nimetoa mifano hiyo katika maandiko ya kale au katika mavumbuzi na watu waliohusika katika mavumbuzi, ila daima ijengwe katika ahadi za Mungu zilizofunuliwa kwetu kupitia Yesu Kristo. Hivyo huwezi ukajenga imani tu katika hayo mavumbuzi, ila ni mifano ambayo ni dhahiri inaweza ikatuletea nafasi ya kuweza kugundua kwamba kweli Biblia ni kitu sahihi na mwongozo pekee uliobaki katika maisha ya mwanadamu kwa ajili ya kuweza kumuongoza kuitambua kweli yote. Hivyo unaweza ukasoma pale Luka 19 mstari wa 40 ili uweze kujithibitisha na kupata mambo mengi ambayo kama Yesu alivyozungumza pale Mathayo 5 mstari wa 18 kwamba nukta moja wala yodi moja nukta haitaondoka mpaka yote yatimie. Na lazima kazi ya Mungu ifanywe ili kuweza kutimiliza maisha yetu. Kweli za Biblia ziwekwe wazi na watu waweze kugundua na kutambua ukweli na kuweza kuamini neno la Mungu. Haitoshi tu kuweza kuangalia wale waliotutangulia kwamba wanaweza wakawa na maoni zaidi au maoni yanayokinzana na zaidi ya yale waliokuwa wameyafikiria mwanzo ama wameyapata mwanzo katika mavumbuzi yao, lakini pia tunahitaji imani yetu ijengwe katika Kristo. Bwana ametoa ushahidi kuwa neno lake ni kweli kupitia ugunduzi mwingi na wataalamu wa elimu ya kale pia. Kwa hiyo japokuwa tutawaamini pia na kuweza kuendelea kufuatilia hizo nukuu zao na mambo yao walioyaandika, lakini pia inapasa imani yetu ijengwe katika misingi ya Mungu Mwenyezi. Tusiyumbishwe wala kuanguka na kutangatanga kama kondoo asiyejua mchungaji. Unaona, Biblia kama tujuavyo imejenga unabii, sehemu kubwa ya unabii huo ikiwa imeshatimilika. Inapendeza mno kwa leo kama unahubiri mtu kumwambia jambo kama hili, alafu anakuwa anatizama wazi na kuangalia nyuma, anakuta yale yale uliokuwa ukiyazungumza na kuyatolea ufafanuzi katika maandiko ya Mungu na uchimbaji wa mambo mbalimbali ya kale na shuhuda mbalimbali, anaona ni sawa sawa na yanatimia kwa mifano na kama hivyo inavyotokea. Mfano ni kile kisa cha Ninawi. Ni kweli kabisa, hata ukienda katika historia utakuta Ninawi ulikuwa mji mkuu wa Ashuru katika kilele chake cha mamlaka ya utukufu. Ulikuwa mmoja wapo wa mji mashuhuri ulimwenguni kutoka katika ofisi zake za kiutawala miaka hiyo. Magavana walitumwa kutawala majimbo mbalimbali ya himaya kubwa iliyoenea tangu Uajemi na Arabia katika upande wa mashariki hadi pwani za magharibi ya Mediterania. Upande wa magharibi natokea mipaka ya Ethiopia kwa upande wa kusini hadi Bahari Nyeusi upande wa kaskazini.
Iliitwa nyeusi kwa sababu wakati wa kipupwe hufunikwa na mawingu meusi ya mvua, hivyo utizamapo ndani ya maji yake huakisi weusi. Na ajabu, kulingana na Biblia isingedumu au isingechelea kutuandika hilo. Na ukiangalia katika vitabu mbalimbali, hata Agano la Kale ameandika. Huko Ethiopia inaandikwa kwamba kwa watu weusi wa Kushi. Kwa hiyo unaweza ukapata huo ushahidi na kuweza kuangalia kwamba kupitia majeshi ya pamoja ya Wamedi na Babeli mji huo uliangamizwa, huo wa Ninawi mwaka 612 KK. Ikulu zake zilichomwa moto, mahekalu yake kuangushwa chini na ngome zake imara zikasambaratishwa. Katika historia pia inathibitisha hilo. Uvumbuzi wa mambo ya kale uliofanyika kwa miaka kadhaa imedhihirisha kuwa Babeli kwa hakika ulikuwa mji mashuhuri ambao ulikuwa miongoni mwa vitu vingine pia. Unaona, nje na Ninawi, lakini pia bado historia inatuleta kwamba Babeli ilikuwa ni mji mkubwa. Wakitaja kwamba ukuta uliozunguka jiji wenye urefu wa maili 11 sawa na kilomita 18. Na unene wa ukuta huo ulikuwa futi 85 sawa na mita 25. Urefu 2. Malango mengi ikiwemo lango la Mungu Ishtar, ambayo kwa leo nadhani katika mafundisho yajayo tutataka tulitambue sana hiyo ibada ya Ishtar, ikiwemo na michoro ya majoka na mafahari katika mwaka wa 575 ambapo yalikuwa na mafahali 575, simba 120, Na ikulu ya fahari ya Nebukadreza yenyewe, ukumbi ulikuwa maridadi na chumba cha kifalme chenye upana wa futi 57 sawa na mita 19 na urefu wa futi 168 sawa na mita 56. Hata hivyo, pamoja na utukufu wake mkuu mnamo zama hizo, kama ulivyothibitisha na uchimbaji wa mambo ya kale, jiji hilo sasa limebakia magofu. Kwa hiyo tunaona huo ushuhuda, licha ya kusema kwamba Biblia inaweza isipatane au mtu anaweza akapinga kwamba lakini hata historia pia inatoa wazi juu ya kila ambacho kimetendeka katika historia ya ulimwengu kwamba ni kweli hiyo miji imewahi kuwepo, Yerusalemu imewahi kuwepo, Ikulu ya Nebukadreza ilikuwa kama hivyo, na wameainisha kila kitu kutokana na historia, na wana historia ndio walioandika hivyo vitu, mji wa Ninawi na kadhalika. Kwa hiyo sio vita vya kubuni wala kitu cha kusema kwamba hiki kitu labda hakipo, ni vitu ambavyo vimekuwepo, lakini katika zama zetu hizi inakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu tumekuta hayo mambo yamepita na yamesha toweka. Kwa hiyo ni swala la kurejea na kuweza kusoma, na kama endapo watu wengi tungekuwa tukisoma mambo mengi, tungekuwa tunagundua mambo mengi na kuweza kuelimisha akili zetu na kuweza kutambua mambo mengi zaidi. Hivyo ninawashauri watu wengi na Watanzania wenzangu na watu wote duniani kwamba tuweze kuwa wasomaji wa vitu na wasomaji wa maandiko, wasomaji hasa wa maandiko matakatifu, ili kuweza kuthibitisha kile ambacho tunakuwa nacho mashaka. Tuje katika ushahidi mwingine hapa. Unaweza ukaenda ukasoma pale Wafalme wa Kwanza 10 fungu la 29, Mambo ya Nyakati wa Pili 1 mstari wa 17, Mwanzo 15 mstari wa 20, Kutoka 3 mstari wa 8, Yoshua 1 mstari wa 4 na wa kwanza. Tuweze kuangalia namna gani ambavyo Biblia inazungumzia juu ya kisa kingine cha Wahiti. Kwa miaka mingi hii imekuwa ni sababu tosha kufanya Biblia isiaminiwe kihistoria. Kwa nini? Kwa vile hakuna vitabu vingine vya kihistoria vilivyoongelea kuhusu Wahiti. Hivyo wengine walifikiri kutotajwa kwa Wahiti Katika vitabu vingine vya historia ni uthibitisho kuwa Biblia haiwezi kuaminika. Wahiti walifikirika ni kabila la kusadikika tu, wala sio kabila lililokuwepo hapo zamani limilikilo jiji, kijiji ama kimoja tu ama viwili. Shukrani ziende kwa mavumbuzi kadhaa wa kadha ya uchimbaji wa mambo ya kale ambazo yamewezesha kujua Wahiti walitawala sehemu kubwa ya Asia Ndogo tangu bahari ya Mediterania hadi mto Frati, na kwamba mamlaka yao ilikuwa na uwezo pungufu kidogo tu kwa ile ya Ashuru ama Misri pia, na pale himaya hiyo ilipotokomea mwaka 1200 KK, ambapo walitoweka katika historia, japo miji yao midogo ilidumu kuendelea. Kwa mara nyingine miamba ilipiga yowe ikitetea usahihi wa Biblia. Kwa hiyo katika jiji kidogo cha mashariki mwa bahari ya chumvi, jiwe la Moabu, jiwe lililoandikwa kwa mfalme Mesha lilipatikana. Ilisimulia mateso makali yaliyowasibu wa Moabu katika kwa taifa la Israeli kama ilivyosimuliwa katika Biblia. Jiwe hilo limehifadhiwa katika jumba la ukumbusho wa mambo ya kale huko Paris, Ufaransa. Jiwe hili huonekana kuwa la thamani kitu kuu, kwani maandishi yake hayatofautiani sana na Kiebrania cha asili. Maandishi hayo yaliyochongwa kwenye jiwe hilo yapata mwaka 850 KK. Hivyo ndivyo tunavyoweza kupata usahihi wetu wa kuweza kugundua vitu katika kwa wanahistoria wengi waliofika. Unaweza ukaangalia, tunaenda kulinganisha visa vingi ambavyo vipo katika Biblia na visa vya kawaida vya watu walivyoandika. Mavumbuzi mengine ni Ebla na mavumbuzi ya haya ni ule ambao ni zama ambao ni mbao za mawe za Ebla zenye maandishi ya kale zilizopatikana mnamo miaka 1970 huko Shamu katika mji mashuhuri wa Ebla, Tel Mardikh. Hizi zilikuwa ni maktaba nzima za maandishi yaliyoandikwa katika mbao za mfinyanzi uliokaushwa. Idadi yake zilikuwa na upana yapata 15,000 zikiwa zimeandikwa yapata miaka 2300 KK. Mbao hizi za mawe za Ebla ni muhimu mno katika kufunua historia za kale na siku za awali za Biblia katika mavumbuzi mengine yaliyowahi kufanyika kuhusiana na uchimbaji wa mambo ya kale. Naenda kasome katika kitabu cha Thomson Chain Reference Bible ukurasa wa 1653 na ukurasa wa 1654. Je, unaweza ukafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza tena kikakufanya wewe uweze kuiamini Biblia zaidi ya hizi shuhuda ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi? Ilidaiwa kuwa haijawahi kutokea kuwako falme nyingine nyingi ambazo zilitawala mashaka, ila mnamo mwaka 1840 uchimbaji wa mambo ya kale uligundua tena ikulu yenye sanamu na maandishi yasimuliwayo habari ya Sargon mfalme wa Ashuru. Hapa tena Biblia imethibitisha kupitia elimu ya mambo ya kale. Na pia bado tena tunakuja kuangalia jambo la kuvutia ni kwamba taarifa ya Kiashuru ilipatikana katika uchimbaji ule kusema kuwa mnamo siku ya 20 ya mwezi wa Tebeti, Senakeribu mfalme wa Ashuru aliuawa na kijana wake katika maasi, ambapo pia ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati na Wafalme wa Pili na wa Kwanza unaweza ukapata hiyo pia historia. Uvumbuzi wa sheria za Hammurabi mnamo mwaka 1901 na 1902 huko sawasawa na uchimbaji huko Nuzi umeonyesha kuwa baadhi ya mila za wazee wa imani kama vile Sara kumkabidhi mjakazi wake aolewe na Ibrahimu kwamba ni sahihi, kwamba zamani walikuwa wakirithi wafanyakazi. Kwa hiyo mwanamke anaweza Akamkabidhi tu kwamba kwa sababu mimi nimekuwa na mapungufu haya na mambo haya hayajaenda sawa, basi chukua huyu mfanyakazi wangu uweze kuwa naye. Hayo mavumbuzi yote yamekuwa yakituonyesha, yameonyesha hizo mila kwamba kwa wao ilikuwa ni kawaida, kwamba zilikuwa ni mila za kwao, na binti kuolewa, kupewa na wajakazi zilikuwa ni desturi za kawaida mnamo zama hizo za wahenga. Ukisoma pale Mwanzo 29 fungu la 24 na 29, Mwanzo 25 mstari wa 33, uone jinsi ambavyo Sara alikuwa alipomkabidhi mjakazi wake kwamba aweze kuwa mke wake. Kwa hiyo ni mila ambazo zinaonyeshwa hata katika mavumbuzi ya maagano kwamba zilikuwa ni mila za kawaida na walikuwa wako hivyo. Kwa hiyo uvumbuzi wa mambo ya kale umetusaidia sana kuweza kuainisha na kuweza kuthibitisha Biblia kwamba ni sahihi na inaweza na inaaminika, licha ya watu wengine kuanza kushindwa kuelewa ama kuiamini Biblia. Asante, niwatakie tu usikivu mwema. Unaweza ukanipata Mwinjilisti Michael Machumu, Michael Alexander Machumu kwa 0769020476 ama 0789020476 kwa ajili ya mafundisho na maombezi, kwa ajili ya kuweza kupata msaada kwa maswali yanayokutatiza. Asanteni, niwatakie majukumu mema. Karibuni sana katika kipindi kingine. Tunapomaliza sehemu hii, jua kwamba kuna sehemu ya 8 inayofuatia. Asanteni, tuombe. Baba yetu mwema, nashukuru kwa neema yako na ulinzi wako, kwa maana umenipatia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuwajulisha watu wako siri yako. Yesu, tunakuomba mbegu hii ikapate kumea na kukuza haya mazao yakapate kukua, na hatimaye siku moja tukapate kuonana paradiso tukiwa pamoja. Asante kwa kuwa utaendelea kunitumia na kuwa pamoja nami. Asante kwa kuwa utaendelea kunivuvia na kunipatia nafasi nyingine ya kuweza kudumu katika kazi yako. Nisaidie, nisimamie, na unapokuwa wakisikiliza haya, basi Yesu nakuomba usipate kuwapungukia hata kidogo. Wasikilizaji wangu popote walipo, wawe Katavi, wawe Morogoro, wawe Arusha, wawe Mbeya, wawe Musoma, wawe Lindi, wawe Nairobi, wawe Uganda, wawe China, wawe Singapore, wawe Marekani, wawe India na kadhalika, na nchi zote wanazokuwa wakifuatilia na kuweza kupata matangazo haya. Na wanapokuwa wakipata hili, basi Yesu ninakuomba ukapate kuwa mfasiri mkuu na wakapate kujua neno lako na kuamini Biblia yako takatifu kuwa ni neno thabiti na lenye uimara lisilopingwa na kitu chochote, kwa maana wewe utabaki kuwa Mungu kama ulivyosimama kwa Belshaza pamoja na wakati ule ukimwambia mene mene tekeli na peresi, ndivyo nasi tunavyoliwakilisha neno lako. Asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Niwatakie usikivu mwema na Mungu wa mbinguni akapate kuwa pamoja nasi sote. Kwa neno hilo tunaweza tukasema amina.